The studios of TVGrace International, here are the ineffable words of God, the gospel of grace on the lips of the man Christ Jesus. Abba Father.
Hebu tuone kibiblia. Waebrania sura ya 12 mstari wa 9 hadi 17. Waebrania sura ya 12 mstari wa 9 unasema, kwa upande mwingine tulikuwa na wazazi wetu wa kidunia nani? Nani alitutia adabu na tulifanya nini nao? Tuliwaabudu. Kwa nini tusimtii baba wa roho bora zaidi? Na itakuwaje ukimtii baba wa roho? Tunaishi ndivyo inavyotokea kwako, kwamba unaishi, unatawala maishani. Jambo la ajabu lilikutokea kwa nidhamu hiyo. Anasema ni kweli kwamba hakuna nidhamu kwa sasa inaonekana kuwa sababu ya furaha, lakini ya huzuni, lakini baada ya huzaa matunda ya haki yenye amani kwa wale waliozoezwa nayo. Hey, kwamba matunda ya amani wewe kutambua, ili kadiri unavyozidi kukua katika neema, wakati mwingine wewe ni mtulivu hadi unasema halo, lakini ninahisi vizuri. Je, umepitia hilo? Kwamba hauogopi kifo, hauogopi kwamba ulimwengu utaisha usiku wa leo au kesho, hauogopi chochote. Je, unajua jinsi mtunga Zaburi alivyosema, hataogopa habari mbaya? Watu wanaishi kwa hofu kwa sababu hiyo ni roho ya woga. Kwa hiyo tunaishi katika ulimwengu ambao una amnesia, yani hawajui wao ni akina nani. Wanajuana katika mwili, kila kitu wanachopitia na kugusa ni mwili wao. Ikiwa hawana pesa, basi hakuna furaha. Ikiwa ni wagonjwa, hawana matumaini, wanaishi katika ubatili wa akili. Lakini ukishazaliwa, hutembei katika ubatili wa akili. Unatembea katika roho ya akili yako na unatawala kila kitu na hauogopi chochote. Ni mapumziko, ni matunda ya amani. Ikiwa umempata baba wa roho yako, basi tunda hilo ni la amani. Ni kama dari ya amani inayoifunika nyumba yako, ni kifuniko. Je, ukiingia kwenye ndege, hata ndege ikitikisika hapo hapo, matunda ya nidhamu uliyopokea yanakuambia sawa, ikiwa hii itanguka, sawa, nimejitayarisha, lakini ninapokea kwamba haianguki. Na sio lazima ujivuke mwenyewe, kwa sababu kinachoweza kufanya ni kusababisha ndege kuanguka. Hivyo matunda ya amani hufurahia tu watu ambao wamekuwa na nidhamu kwa maarifa tunayotoa. Ikiwa hutaki kuwa na wasiwasi na kulalamika, umewaona wale watu ambao wanalalamika kila wakati na wanalalamika na kulalamika na wanasema kila kitu kibaya, waliniita kutoka nchi yangu kwamba kila kitu kibaya, mama yangu ni mbaya, mjomba ni mbaya, hapa mimi ni mbaya, mwingine ni mbaya, kiwandani wananiambia kuwa kila kitu ni mbaya. Naam, hayo yote si matunda ya amani. Hiyo ni ghasia ya vita, hiyo ni misukosuko, ukosefu wa amani. Lakini neno hili tunalofundisha, ambayo tunafundisha kwa uangalifu bila kupiga kelele, kwa sababu neno hili lazima lielezewe ili lifike akili yako. Neno hili linapokuja akilini mwako, umeweza kufurahia nini baada ya mwaka wa kusikia neno hili? Makini na mimi, wageni na kila mtu, chochote ambacho hakijaelezewa vizuri katika akili yako ambacho kitavunja gari lako.
Angalia, wakati mwingine gari lako halifanyi kazi na unasema itakuwa nini, na kila mtu anakuambia ni hivi ni vile, mpaka upeleke kwa fundi, ingawa wakati mwingine hata fundi hajui kinachoendelea. Hata hivyo anakuambia tunakwenda kwenye kompyuta ili kuangalia, na kwa sasa wanapata coil kuwekwa vibaya. Na hapo ndipo dalili za malalamiko na hali ngumu zinaonekana, kwa sababu mambo hayaendi sawa kwako, kwa sababu unashindwa, kwa sababu haulala vizuri, mambo mengi. Ndio maana ni akili sema, akili yangu. Akili yako lazima isafishwe. Huna budi kuweka akilini mwako si maneno ya watu, bali neno lililo hapa, bali limefafanuliwa vyema, kwa sababu kuna walaghai wengi huko nje ambao hawazalishi bali kuwa badala ya kuzaa wanamchukua mtoto na kumua ili mtoto asizaliwe. Kwa hivyo neno lazima lifafanuliwe vizuri, kwa sababu kwa miaka 2000 neno hili lilikuwa halijafafanuliwa, miaka 2000 bila kulielezea. Basi tuendelee kusoma Waebrania, wale wanaokataa neema ya Mungu. Inasema hapo katika Biblia yako, wale wanaokataa neema ya Mungu, sivyo? Anasema, kwa hiyo inueni mikono yenu iliyoanguka na magoti yaliyopusa, na ifanieni miguu yenu njia zilizonyoka, ili kile kilicho kiwete kisipotee bali kiponiwe. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Mnajua ya kuwa katika maneno ya kidini wasemapo pasipo utakatifu hakuna mtu atakayemwona Bwana, hufikiri juu ya mavazi. Wanafikiria mavazi, wanafikiria vipodozi vya wanawake, vito vya mapambo, pete. Lakini hapo haongei pete au nguo. Inachojaribu kukuambia ni kwamba baba wa mizimu hukuadhibu kwa maarifa, na maarifa hayo yanakupa matunda ya amani. Maarifa hayo yanakufanya kuwa mtu wa tofauti. Ni aje? Mtume anasema, ikiwa huna elimu hii tunayosema, huo ndio utakatifu wa kweli. Kwa sababu hiyo ndio inakufanya umkiri vema mbele za Mungu. Bila utakatifu huo huwezi kumwona Bwana. Hutaona katika mabadiliko. Mungu atabadilishaje mwili wako ikiwa akili yako haijabadilishwa? Utakatifu anaozungumza Bwana ni nidhamu inayotokana na ujuzi wa neema ya Mungu. Ndio maana inasema, tengeneza njia za miguu yako. Ikiwa huna akili nzuri, siku moja unakwenda huko, siku nyingine hapa. Siku moja unasema jambo moja na siku nyingine unasema jingine. Kwa hivyo wanakuuliza una shida gani? Naam, naondoka kuelekea nchi yangu, halafu unasema bora si nitarudi kwa sababu nilitubu. Umekasirika. Maamuzi yako hayana umakini. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba kulikuwa na baba wa imani ambaye alikuwa Ibrahimu, baba wa imani, kwa sababu alitazamia ya kwamba hili linakuja, ilikuwa imani tuhesabiwe haki. Kwa hivyo kuna baba wa pili ambaye aliitwa Paulo kwa sababu alikufa, bali yeye ndiye baba wa Injili. Kwa sababu hakuweza, watoto wake hawakuishi. Alizalisha na kudumu kidogo sana kwa ushawishi wa sheria ya nyakati hizo, na kisha walivunjikiwa meli katika imani. Na ndipo Mungu akatangaza ya kwamba anakuja baba watatu, baba wa mizimu. Sasa unawezaje kumtambua baba wa roho yako? Naam, ikiwa inakuadhibu. Ikiwa unapokea habari ambayo roho yako inahitaji, basi umepata baba wa roho yako. Haijalishi kama jina lake ni Yesu Kristo mwanadamu au jina lake lolote, Wenceslas. Akikuzana akakupa elimu, huyo ndiye Yesu Kristo mwanadamu. Ndio watu wanamngoja Yesu Kristo mawinguni kama jambo la kawaida. Alifika, basi twende. Hapana, sivyo. Kwanza unapaswa kushiriki katika nidhamu ya baba wa mizimu.
Angalia kile Mtume Paulo anasema katika barua yake ya kwanza kwa Wakorinto sura ya 4. Naam, ngoja kidogo. Kuna wazo ambalo sikusoma kutoka kwa Waebrania, lakini unaweza kulisikia hata usipolitafuta. Angalia anachosema, jihadharini sana mtu asije akakosa kupata neema ya Mungu. Unawezaje kushindwa kufikia neema ya Mungu? Kweli sio kuja kwenye huduma. Unaacha kupata neema wakati huna kujifunza zaidi. Unapomkasirikia ndugu fulani kutanikoni kwa sababu fulani, huwezi kutafuta njia ya kumtazama kwa sababu ya tabia yako mbaya au tabia mbaya anaiona wewe na kwa sasa hutaki kukutana tena. Halafu wewe ni mvivu wa kusikiliza CD nyumbani na unaanza kuacha kupata neema. Kwa hiyo unapoacha kufikia neema, unapokosekana kwenye mikutano hii, mazizi wa uchungu unaweza kutokea ndani yako. Na tazama jinsi anavyosema, asema, jihadharini sana mtu asije akakosa kupata neema ya Mungu, ili shina la uchungu likichipuka liwazuie na watu wengi wakati we unajisi kwa hilo. Tazama, moja amezuiliwa na huyo akaenda na kuwachafua wengine. Ndio, nimekuwa na watu kama hao huko Miami, kwamba wanaposikia juu ya mwanadamu Yesu Kristo watu huogopa kwa sababu akili zao si safi sana. Wanafikiri kwamba Yesu atatokea juu ya wingu akiwa na moyo mtakatifu namna hii ambayo itakuja kuruka hivi angani. Hiyo ni fumbo. Wanatumaini kumuona Mungu katika fumbo hilo. Ndio maana katika miaka 20 neno lilianza kwanza kukuadhibu, kutakasa uchafu huo wote. Basi nini kilitokea kwa kanisa duniani kote? Kwamba walipoisafisha, ndipo Bwana mwenyewe asema, sasa wako tayari kunijua mimi. Yesu Kristo mwanadamu tayari amefika na rahisi. Haikuwa rahisi. Lakini wapo miongoni mwetu ambao hawajasoma na hawasikii. Wakati mwingine huja na kufurahia na watoto. Oh, tazama. Hello. Tayari alisema yote. Kuna watu wanakuja kutanikoni na kujiliwaza wakiwasaidia watoto au kujiliwaza kwa nyaya na muziki, na kwa sasa wanashughulika na nyaya hivi kwamba wanakazania hilo na hawasikii. Na kisha nini kinatokea? Mada inapokuja anasema nini kilitokea hapo? Kwamba mtu Yesu Kristo yuko kati yetu, lo basi naondoka hapa. Kichwa chake kilikuwa kimejaa majambazi na sio nidhamu. Aya inasema, anasema, na kwa hilo wengi watatawaliwa, kusiwe na mwasherati au makhafu kama Esau ambaye kwa mlo mmoja aliuza haki yake ya mzaliwa wa kwanza, kwa maana mnajua kwamba hata baadaye mnataka kurithi baraka. Anasema alitupwa na hapakuwa na nafasi ya kutubu, ingawa alitafuta kwa machozi. Sio kwamba hajaokoka, ni kurithi baraka ya mabadiliko. Kwa maana mabadiliko yatakapokuja kutakuwa na aibu duniani. Kutakuwa na makanisa yaliyosikia habari zetu yalitukosoa, na kwa sababu hawakusoma, kwa sababu hawakuzingatia yaliyosemwa, Mungu hawezi kuwabadilisha. Kwa hivyo ingawa wanampenda Yesu Kristo, wataachwa bila kurithi baraka, wakati sisi tutakuwa na mili iliyobadilishwa. Hei, fikiria, unajua mwili uliobadilishwa huboresha mambo mengi. Ya? Wanakuacha mpya kabisa. Lo, na upate jambo hili litakalotukia hapa chini, mwili utabadilishwa hapa na hutakufa kwa sababu hutaona kifo, ubaki hivyo. Pale. Moja alisema, jamani mtume, unaweza kula chakula kitamu na mwili uliobadilishwa? Na baada ya Yesu Kristo kufufuliwa alikula.
Halo, napenda chakula. Hakuna shida, unaweza kula. Kisha akaniuliza tunaweza kufanya ngono pia? Naam, hutaweza kupata watoto zaidi huko, lakini nadhani ikiwa una mwili unaweza kuwa nao, sijui. Kuna watu wanapenda sana mabadiliko. Sasa tazama, anasema angalia kwa makini. Ya walio hapa, ya walio hapa. Angalia vizuri. Usiache kupata neema. Usikose mada mbili au tatu mafundisho kwa sababu za kibinafsi au kwa sababu unamfahamu mtu binafsi na kisha unaacha kusikia. Angalia kwa makini, unapoacha kupokea neema, mzizi wa uchungu unaweza kutokea ndani yako. Ni kwamba hapa unaweza kuwa rafiki yangu, lakini ikiwa utashindwa zaidi ya hayo, unaweza kuwa mwanangu katika mwili. Unaweza hata kuwa mke wangu, mume wangu hapa, baba yangu, mama yangu, familia haifai hapa. Ukishindwa katika hili, angalia na kupenda sana, lakini hatuwezi kushiriki hapa. Napenda, tazama, nampenda ni nani simpendi? Nampenda hata shetani, lakini alikufa. Ningependa, nampenda hata shetani, napenda hata kuwasalimia mapepo wangekuwa hai, ila kwa vile wamewaua wote. Hebu fikiria ninachoweza kufanya ni kuwaletea maua. Neno hili hukuwezesha kumpenda mtu yeyote unapokuwa na nia mpya. Sasa unapokuwa kipande cha nyama bila nidhamu, wakati wewe ni nyangumi manati, unamuonea wivu huyu, unamuonea wivu yule, kwamba hili lilitokea, kwamba yule ananitazama. Naam, huna faida. Unaweza kuwa mtu bora sana, kuwa na maisha bora ya maadili, lakini kama huna maarifa haya, hufai hata senti kwa Baba Mungu, kwa sababu tabia hiyo yote ya ajabu ni kwa ajili ya urahisi wako hapa duniani, lakini Mungu hapendezwi nayo, kwa sababu anachopenda Mungu ni kwamba uelimishe roho yako. Alichokuzaa ndani yako chenye thamani kwake ni roho yako, naye akaacha neno la kujenga kuitayarisha hiyo nia yako, ili useme kwa uzuri, upate kusema heri, ninatawala maishani, ninajitangaza kuwa ni mzima. Baba Baba. Jambo ni kwamba mdini hajui kuongea. Tazama, jambo baya zaidi lililopo leo ni moja wa hao wa Kristo. Daima wako na shetani juu yao na dhambi, wakikataa hawajui kupenda. Wanamwona mvulana mdogo mwenye mielekeo ya ushoga na wanasema hiyo haifai. Kuwa mwangalifu kwamba mtu haendi kwenye ufalme. Na nikakuambia hivyo, ikiwa amebarikiwa na Baba yetu kwamba Mungu alimpa uwezo wa kuwa towashi mzuri, anakuja kunitumikia kama towashi. Lakini basi watu wa dini wanamdhuru na kumwambia wewe ni shoga, huna faida yoyote, na hatimaye kusumbua na kuharibiwa. Au msagaji mzuri wa thamani anayekuja kuhudumu, lakini basi dini haijui jinsi ya kukubali hilo. Katika ufalme wa Mungu kuna mahali kwa kila mtu, kwa wote. Je, unajua maana ya kuwa mtu mwenye nidhamu katika neno hili? Yesu alisema wakati fulani kuna matowashi ambao wamezaliwa hivi. Wanaume ambao hawaoi kamwe, lakini wamezaliwa hivyo, hawapendi ngono. Ni aibu gani? Sawa. Lakini wamezaliwa hivyo. Lakini huwezi kuwaita mashoga au kwamba wao ni effeminate. Umeona baadhi ya wanaume ambao ni wa kike sana, ambao ni maridadi sana, lakini haimaanishi kuwa ni mbaya. Hakuna ubaya nayo.
Unachohitaji kujua ni kuwatia adabu roho zao, kuwaleta hapa kwenye zizi la kondoo, kushughulikia akili zao na kuzirekebisha ili wajisikie kupendwa na Bwana. Kupendwa na Bwana. Lakini wapendwa wa kweli sio unafiki. Kwa sababu hapa unapenda, hapa unapenda kweli, kwa nyama, bila nyama, bila kujali jinsi unavyovaa, unapendwa. Lo, na sio lazima ubadilike kama ulivyo, na fikra zako na amani yako vile ulivyo. Sasa ni muhimu sana kuwa mnyenyekevu. Ikiwa wewe si mnyenyekevu, haufai hapa. Kwa sababu ufalme wa mbinguni ni wa watu wanyenyekevu, watu wanyofu, watu wanaojua kusema ndio, ilikuwa mimi, ilikuwa mimi. Ukweli ni kwamba ni kosa langu. Ndio, lakini hii ilitokea. Lakini kwa kweli, angalia, najua nina lawama. Sikuweza kuepuka hali hiyo, lakini ni kosa langu. Mimi ndiye niliyekuwa na lawama. Sasa hao watu wanaosema ilikuwa ni yeye, ilikuwa ni yule, alikuwa ni yule, hapana, watu hao sio wema. Huna budi kufanya hivyo. Jifunze kuwa mnyenyekevu. Unapokuwa mnyenyekevu, Mungu anatembea nawe. Sio maili 7, umilele wa maili. Hivyo muhimu ni kwamba wito wangu ulikuwa ni kuleta, kwa sababu mimi ni baba wa roho. Na juu ya hilo sina shaka, kwa sababu simjui mtu mwingine yeyote ambaye ni baba. Angalia Pablo. Hebu tuangalie mstari ambao nilitaja hapo awali, barua ya kwanza kwa Wakorinto sura ya 4. Angalia alichofanya Pablo. Barua ya kwanza kwa Wakorinto sura ya 4 kifungu cha 14. Anasema, siandiki haya ili kukuaibisha. Ikiwa una Biblia, shiriki na mtu aliye karibu nawe. Siandiki haya ili kuaibisha, bali kuwaonya ninyi kama watoto wangu. Inasema nini? Kama watoto wangu wapendwa, anasema kwa sababu mnao walimu 10,000, walimu 10,000 katika Kristo. Hutakuwa na baba wengi, kwa maana katika Kristo Yesu mimi ndiye niliyewazaa kwa njia ya Injili. Kupitia nini? Kwa hiyo Paulo alizaa kupitia nini? Alizaa. Alizaa nini? Roho yako. Alikuambia kuwa wewe ni hazina katika chombo cha udongo. Matope ni nyama yako na hazina ni yako. Roho. Malaika katika vyombo vya udongo. Sasa Paulo alizaa nyakati zile, lakini mitume walikwenda na wakawaharibu. Kisha hatimaye Pablo akafa. Lakini alisema, siwezi kufanya chochote, nimejaribu, lakini nimeachwa bila watoto hapa. Mimi sina matoto kwa sababu mitume wanawadhulumu na wanaanzisha dini. Kwa hivyo wanaangamia kwenye imani. Kwa kweli alisema kila mtu aliniacha. Alisema hivyo baada ya kuondoka kwangu, watani wa huko Rumi. Furaha imekwisha. Kwa sababu Mungu huwa anamtumia baba kuanzisha jambo, kuunda familia. Je, ndio maana kila mtu alisoma Biblia na hawakuelewa kwa sababu baba alikuwa hajafika. Nilikuwa sijafika bado. Na haijalishi wanasoma kiasi gani. Tazama, kuna wanatheolojia wenye akili katika ulimwengu huu. Kuna wanaume wenye nguvu ambao wamekomaa lakini hawawezi kuona nilichuna, ingawa mimi ni dhaifu na sijasoma. Lakini sio mimi, ni roho iliyokuwa ndani yangu, na ilipoamilishwa ndipo nikaanza kutoa maisha. Na kisha mara ni kuzaa, unaweza kuzaa wengine ili wajue neno hili.
Madhumuni ya machungaji ni kuona kwamba kusanyiko linakuwa na afya nzuri ya kuwazaa wengine. Madhumuni ya askofu ni kuhakikisha kwamba wachungaji wanakuwa na furaha, kuendelea kudumisha afya ya kusanyiko ili kuleta maisha, ili zizi lisibaki tupu. Huu ni mradi wetu wa kuzalisha maisha, sio kuhubiri na kufanya kelele. Hapana, hapana. Wazo ni kugonga shabaha, kwamba mahali unapoweka jicho lako uweke risasi, kwamba unazalisha, kwamba unatafuta mtu, rafiki, jirani na kushiriki neno nao. Oh, na si kwa maneno, lakini unazungumza naye kulingana na yaliyoandikwa. Tazama, hivi ndivyo Biblia inavyosema. Ibilisi aliangamizwa. Isome kwa utulivu, shetani aliangamizwa. Kuharibiwa kuna maanisha nini? Imeangamizwa. Na nini maana ya kuangamiza? Kwamba alipotea. Haipo. Ilikuwepo ndio, lakini sasa ilikoma kuwapo kwa sababu waliangamiza. Sio lazima ueleze mambo 20,000. Fanya kwa utulivu. Eleza jambo moja tu. Dhambi. Je, kutakuwa na wenye dhambi? Kwa nini hakuna wenye dhambi? Kwa sababu ilichukuliwa. Tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi. Na mwana-kondoo akafa, na ikiwa alikufa, nini kilifanyika? Aliondoa. Nadhani tuna dhamira, tuna misheni ya ajabu, na ni kumzaa bibi huyo babu. Mzae binti yako mwanao kwa hekima, utafute njia. Kwa sababu nisikilize, ikiwa unazalisha, huna haja ya kuwa na wasiwasi juu ya mtu huyo tena. Mtu ana utoaji wa ndani na anajitetea, na mara baada ya kuangazwa, mara mtu huyo ameangazwa. Hey, mtu huyo ana sauti ya ndani inayozungumza naye, basi si lazima kumwambia usifanye hivyo au usifanye hivyo. Sio lazima ujihusishe na maisha yake wala kumkataza. Hapana, usifanye hivyo. Hapana, hapana. Mara tu anapokuzwa, sauti ndogo huamsha na anasikia sauti. Yeye mwenyewe anasema, hey, sipaswi kufanya hivi, hii itaenda vibaya kwangu, nitafanya hivi, nitafanya vile. Sauti ile sauti ndogo inamwongoza na huna haja ya kumwongoza tena. Kila mtu anajiongoza. Kwa mfano, angalia. Je, nina watu wangapi pamoja na mimi ambao nimewazalisha? Ngapi? Je, unaweza kuzihesabu? Na kwa babu yangu Abrahamu wakamwambia, jaribu kuhesabu nyota. Naam, ndivyo watakavyokuwa waliobarikiwa isiyohesabika ya mengi ambayo yatakuwepo. Nisamehe, sikusema nyota na anga, nilisema anga na nyota. Ina maana kwamba sio wote. Sasa nyota hizo zinawakilisha waliobarikiwa wote, mamilioni ya waliobarikiwa. Sasa nitunze vizuri. Ona kwamba sauti hiyo ndogo ni ya uaminifu, kwamba sina idadi yao au jina lililoandikwa, na wao ni waaminifu kwangu ulimwenguni pote. Na ni kitu gani kinachowaruhusu kuwa waaminifu kwangu, wasije kunitenga au kuniacha? Sauti ndogo unapoza. Niambi kitu, unaweza kukataa baba na mama yako ni nani? Ukikataa wanaweza kukuweka gerezani. Hata baba yako anaweza kubadilisha jina lako la mwisho, au unaweza kubadilisha au chochote, lakini huyo bado ni baba yako. Kwa sababu kuna baba mmoja tu kwa kila mwanadamu na kuna baba mmoja tu kwa maisha ya roho. Kwa hiyo ile sauti ndogo niliyokuzaa ndani yako inakufanya uwe nami hadi mwisho. Sana ndio usalama niliona. Kwa hiyo kuna kazi nzuri sana. Halo, na wewe ni sehemu ya hadithi bora zaidi. Tazama Ibrahimu, Musa, hao manabii wote wangetaka kuketi pale wakisema, wow, tazama kilichotukia, angalia kile ambacho kimetukia, kile tulichotabiri kwa maelfu ya miaka sasa kimetimia. Jinsi nzuri, jinsi ya ajabu. Vema, heri tusimame na tumwambie aliye karibu nawe, sikiliza hili, sikiliza kile utakachomwambia. Umezaliwa na baba yako.
Na ndivyo ilivyo. Msalimie ndugu yako. Sisi ni familia ya imani, familia moja tu.